Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijasema lolote, kwanza kabisa nikupe pole wewe ambaye unafanya biashara lakini pesa zinapotea kwa njia ya maajabu na ukiulizwa unasema chuma ulete. Nikupe pole wewe ambaye unasingiziwa kesi za udokozi na wizi wa nyumbani na sehemu yako ya kazi. Ukiulizwa unasema wewe hujaiba, kumbe ni chuma ulete. Basi Albayan Islamic Dua Center inakuletea makala maalum itakizungumzia chuma ulete na kukufumbua juu ya kile ambacho pengine ukifahamu kuhusiana na chuma ulete. Makala hii ya chuma ulete imeandaliwa na albayaanduacenter, kituo cha dua cha Sheikh Sharif Said John Edward kinachopatikana Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Na msomaji wako makala hii ni mimi, jina langu niite Dr. Hudhud. Katika sehemu ya kwanza kabisa ya makala hii ya chuma ulete nitakufahamisha juu ya aina kuu tatu za chuma ulete zinazotumika mitaani kwa ajili ya kuweza kuwaibia watu. Na chuma ulete aina ya kwanza kabisa hii hutumika sana kwa wanamume na hasa ni waganga au wachawi vile vile. Anachokifanya bwana, huandaa aina fulani ya irizi na huchanganya aina fulani ya dawa ambazo sio vema kukutajia ni dawa gani kwa maslahi ya umma, lakini vile vile baada ya kuandaa dawa hii huifunga katika mfumo wa irizi, kisha huzungusha kamba ndefu na kisha hujifunga katika tumbo lake. Kamba ile ikizunguka mgongoni na kisha irizi ile huning'inia katika tumbo lake. Kisha baada ya hapo huvaa nguo ndefu iliyofunika irizi ile na lisionekane tumbo lake. Kisha huchukua pesa ndogo sana, mfano 500 ama 1000, kisha huondoka nayo na kwenda nayo moja katika maduka ambayo amekusudia kwenda kuiba. Akishafika katika moja maduka hayo, anachokifanya ni kumkabidhi muuzaji pesa ile aliyokuja nayo, ambayo inakuwa ni pesa ndogo sana, wastani wa 500 au shilingi 1000. Lakini mbele ya macho ya muuzaji ile pesa haionekani kama ni pesa ndogo, itaonekana wastani wa pesa 5,000 au 10,000. Hivyo basi atakapokukabidhi wewe utampatia bidhaa ya pesa ya shilingi 200 au 500 kadiri ya kile alichokihitaji. Lakini shida ipo kwenye change. Change utakayemrejeshea haitofanana na pesa aliyokupatia, kwa sababu macho yako yaliona ni 5,000 au 10,000. Hivyo kama alinunua kitu cha shilingi 500, wewe utamrejeshea 4,500 au 9,500, na hapo utakuwa umeibiwa na chuma ulete watakuwa wamefanya kazi yao. Lakini chuma ulete wa namna ya pili, huyu anakuwa ni yule ambaye sasa huwaibia watu wafanya biashara katika masoko au katika minada. Anachokifanya chuma ulete huyu ni mchawi. Anachokifanya huandaa chungu maalum na kutia dawa maalum ambazo kwa maslahi ya umma sio vema kuzitaja. Kisha anaondoka nazo na kwenda nazo katikati ya soko alilolikusudia au katikati ya eneo ambalo linatarajiwa kufanyika mnada siku ya kesho yake au siku chache zinazokuja. Anafukua shimo mahala alipokusudia kuwaibia aina ya biashara ya watu anazofanya, kisha huweka chungu kile kwa kukihifadhi chini na zile dawa, kisha hufukia. Baada ya kufukia hufanya dawa zake ambazo kwa maslahi ya umma si vema kuzitaja, kisha yeye huondoka na kurejea nyumbani. Alafu kesho pakisha kucha bwana, wakishakuja watu wenye maduka yao na shughuli zao za kutafuta riziki, ikiwa ni mnadani ama ni sokoni tu, basi kila utakachokiuza ulio karibu na eneo lile, percent fulani bwana itaanguka na kwenda katika kile chungu pasina wewe kufahamu, kiasi ya kwamba baadaye ukija kuhesabu basi lazima ukute una hasara ya 5,000, hasara ya 4,000, hasara ya 10,000, hasara ya 12,000. Sasa fikiri kama waliofanyiwa hivyo ni watu zaidi ya 15 au watu 20 walioko mnadani ama sokoni. Bwana huyu bwana aliyefanya hivyo huja siku inayofuata usiku wake, kisha hufukua eneo alilokuwa amefukia na kisha huchukua chungu kile kikiwa na pesa zake ambazo huenda nyumbani na anakuwa amekwisha fanikiwa. Hiyo ni chuma ulete ya namna ya pili. Lakini chuma ulete ya namna ya tatu, huyu anachokifanya ni kumwandaa ghul, chuma ulete mwenyewe. Huyu anakuwa ni sheitani wa kijini, anaitwa ghul, ambaye huyu hutumiwa sana na wachawi wengi pamoja na washirikina wengi. Anachokifanya ni kwamba huyu anakuja mpaka nyumbani kwako, mahala unapohifadhi fedha zako, iwe ni katika kibubu, iwe ni katika drawer hapo dukani kwako. Anachokifanya, anafungua drawer yako, kisha anahesabu pesa zako zote, kisha yeye anachukua fungu la 10, yani kama zaka vile. Anachokifanya ni kwamba anahesabu kama ni 100,000 ataiba 10,000 tu na si zaidi ya hapo, na kama ni 1,000,000 ataiba 100,000 tu na si zaidi ya hapo. Anaichukua anaipeleka kwa mhusika.
Kama akipita kwa maduka matatu, manne, matano, maana yake yule bosi wake anafaidika siku hiyo, anaingiza mshahara mnono na aliyekuwa hakufanya kazi. Hizi ni aina kuu tatu za chuma ulete ambazo zinawakomba watu fedha mitaani. Swali lipo, je, tutajiepusha vipi na kuepuka vipi chuma ulete wa design hii? Basi ungana nami katika makala inayofuata, makala ya wiki ijayo, ambayo tutazungumzia suluhisho na namna ya kuepukana na chuma ulete wa namna hii. Kama nilivyotangulia kukwambia, makala hii ya chuma ulete imeandaliwa na albayaanduacenter chini ya Sharif Said John Edward, kituo cha dua kinachopatikana Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwatafuta kwa nambari za simu za 0653 73 23 03. Ulikuwa pamoja nami Dr. Hudhud, hakikisha una subscribe.